Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, lau anna libni adama wadiyan min dhahabin, lau binadamu angekuwa na bonde zima la dhahabu, ahabba an yakuna lahu wadiyan, angependa kupata bonde la pili. Walan yamla afahu illa turab, na hakuna kitakachomtosheleza mdomo wake isipokuwa mchanga. Atakapoingizwa kaburini, ule mchanga ule atakaomwagiwa basi. Wayatubu Allahu ala man tab, na Allah humsamehe anayetubia. Mwanadamu hukinai pale ashaingizwa kaburini, sasa ajaziwa mchanga pale, ndio yajua kwisha, sina tena langu duniani. Lakini maadamu yuko hai hapa, illa man rahimahullah, isipokuwa yule Allah aliyemrehemu akamruzuku qanaa. Na tukisema hivi haimaanishi kuwa basi wewe usifanye kazi, usifanye istithmar, la, lakini hii dunia usiiweke katika nini? Katika moyo wako, iwe katika mkono wako. Ikikuvaa dunia katika moyo wako, basi yani itakuwa wewe katika upande wa ibada una uvivu, upande wa nini, wewe wachangamkia dunia tu, wasahau ibada. Sasa hao ndo wanaokusudiwa hao. Siku ile atakapowekewa mchanga, mwagiwa mchanga, ndo ataona hapa kumbe ndio mwisho. Ndivyo alivyo mwanadamu ikiwa atosheki.